A very good morning to you. A very good morning to you. How are you doing? It's Artistic Thursday, and I'm your host, Mwikali. Welcome to Life and Style. How are you guys doing? Muko salama? Ati nyinyi ndio mnaitagwa kina nani? All right, Peace of Africa will be with us shortly, but right now, though, we need to head out all the way to Karen. Shaniqwa is there with Janet Otieno at the Still Alive Records.
Mungu ulisema 11 thamani yangu, mimi nangoja, mimi nangoja. Hello people, how are you doing? I hope you're having fun. This is Life and Style Artistic Thursday. Hii mambo ya kuniambia odi dance kwa gospel mimi sitaki. Ati odi dance, odi dance kitu gani? Unajua mtu wa gospel anafaa anaimba pole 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 pole. So right now, I want to tell you something. I'm in studio. Naenda kwa studio ndani saa hii. Still Alive. Still Alive studio. Uko naenda saa hii naenda kupatana na msanii wa nguvu. Trust you me, you're going to be blessed, you're going to love it, and you're going to be one lucky fan to be in Life and Style. So come on. Yeah, Wagithomo.
Umenipendea nini Baba? Sina cha kujibu.
Woo, still alive, still alive, still alive, still alive, still alive. Mambo?
Poa, nakwambia.
Nywele nayo. Mimi wacha nikwambie, huwezi nipiga kompe na nywele Janet. Leo wacha nikwambie kitu moja. Nipige kompe kwa kuimba sawa, lakini nywele yangu
Nakwambia yako ni ile mrefu.
Achana nayo.
hii ni mnyama, hii si human.
Okay.
This is animalia. Ilikuwa mkia ya farasi. Anyway, I'll talk about that. Team mambo?
Mambo?
Still alive.
Uko fit?
Mjue sijaifika huku. Sasa mimi nasema tu still alive. Mbona uliekaka kuweka whisper?
Sasa wanted sound poa.
Sorry?
Hiyo sweetness ya kuwhisper inakaa.
Ah, hii kudramatize. Lazima ingekuwa whisper. Na mbona ukaipatia jina Still Alive?
Still Alive iko na historia ndefu sana. That's why because ni mahali nimetoka. Yes.
Paintango Still Alive.
Yeah. No.
Like
Yani the historia yenye nimepitia. Yeah.
oh, ndo ukasema Still Alive.
Bado God ameniweka alive.
Oh, so you specifically unafanya gospel music peke yake? Juu kuna wimbo nilikuwa nataka kufanya na Timmy Tdat, sijui kama unaweza ama unafanya gospel pekee.
Yeah, normally it depends. Yeah, normally me I go with the message. Yeah.
Or the message that you have, inspiration, vitu kama hizo.
Yes.
Ah.
Love song, I'll do it.
So in this umefanya umeproduce ngoma for how long?
Now niko kwa game 12 years.
12 years.
Yes.
12 years.
Yes.
Ukijiita Still Alive.
Yes.
Kwani mimi niko how old?
I think uko 13.
Hakuna mtu anaingilia kwa show yangu by the way. Usijaribu. No, seriously. No, niko serious by the way.
Ni teenager.
Usiwahi niingilie. Eh? So anyway, I want you to tell me the most embarrassing moment umeikuwa nayo.
Yeah.
Like maybe na record ya mtu stima zikapotea or something, kitu kama hiyo. Ka embarrassing moment umeikuwa na kenyewe in your line of duty.
Hey, embarrassing ni mob sometimes.
Ehe.
Yeah, ni mai record alafu what we call OS ya computer.
Eh. Ojo OS ni mimi pia.
Is it
Naitanga original socialite, kula hivi.
socialized?
Kula haraka. Original socialite, endelea kingine.
Yeah, operating system ikaharibika.
Okay. Oh my God.
So we had to format the computer.
Na
Imagine uko na client kwa booth.
amefika bei. Kuna tu msanii atufikangi bei.
Amefika bei.
Eh? Wako bado? Does it still happen? Unajua ni mimi nikianzanga usocialize nilikuwanga mwimbaji.
Uh-huh.
Unaona? So hatuko tunafikanga bei. Wasanii bado wanafikanga bei ama bado mnasumbuananga na wao?
It depends ni bei aina gani. So kila mtu na according na
Unafanyanga watu audio na visual bado ama?
yes.
Oh, both of them. Sawa.
Pamoja.
So people, you know very well this is Artistic Thursday, all right? And wacha niache kierere by the way, nitulie ninyenyekee, niko na mtumishi wa Bwana hapa.
Amen, amen.
Mnavyomuona kwa hapa Janet mwenyewe mwenyewe. Na before we go on, I want us to hear one of your song, all right?
Okay.
Na unaenda kwa booth ama unakuja hapa?
Naweza kuja hapa.
Siku hizi hakuna ng'ombe ya booth.
Iko both. But now when we create, lazima kwa hapo.
So aka ni ka booth kadogo.
Aka nikabudu katoko
Kaku create.
Kako create.
tukiwa create, yeah.
Tukisha create tunaenda
Na wewe,
Ndio sasa tuna move.
huko.
yeah.
Yes.
Haya, kuja hapa basi tufanye tupatie one number. Indako number, si ndio?
Yes.
Ooh, Maisha magumu sana nimepitia, nikajaribu tafuta msaada sikupata, nikaendea wanadamu mwisho wakanidharau. Kumbe msaada wa mwanadamu unatoka kwa Mungu.
Nilijua wapo wenye haki ya kubarikiwa tu, kumbe baraka ni haki ya kila mmoja.
Nimebadili wazo langu na mwelekea Mungu, kwake msaada wangu unapatikana.
Msaada wa mwanadamu ni wa muda mfupi, nami zamu yangu kubarikiwa we.
Wakati ni huu wa kubarikiwa, zamu ni yangu sasa kupokea. Nimechoshwa na shida za dunia, napokea kwako Baba, napokea kwako, napokea kwako Baba, napokea kwako, napokea kwako Yesu, napokea kwako, napokea kwako Baba, napokea kwako.
Nimeamua kwenda zaidi na zaidi, nimejipanga hadi nione matunda yake.
Yale Mungu amewekeza ndani yangu, najua Mungu yuko kazini kunikamilisha.
Akisema nimebarikiwa, nimebarikiwa tu. Hata ukipinga wewe leo, mimi nimebarikiwa tu.
Mlima gani kuu sana usioung'oa? Jaribu gani gumu sana usiloliweza? Chozi gani zito kwako usilolifuta? Ombi gani kubwa sana usilolijibu?
Wakati
Wakati ni huu wa kubarikiwa, zamu ni yangu sasa kupokea. Nimechoshwa na shida za dunia, napokea kwako Baba, napokea kwako, Napokea kwako Baba, napokea kwako, napokea kwako Yesu, napokea kwako, Napokea kwako Baba, napokea kwako.
baraka yangu hey, hey. Oh, afya yangu utajiri wangu hey, hey. Oh, elimu yangu
Wakati ni huu wa kubarikiwa, zamu ni yangu sasa kupokea. Nimechoshwa na shida za dunia, napokea kwako Baba, napokea kwako, napokea kwako Baba, napokea kwako, napokea kwako Yesu, napokea kwako, napokea kwako Baba, napokea kwako, napokea kwako Baba, napokea kwako, napokea kwako Baba, napokea kwako, napokea kwako napokea kwako, napokea kwako Baba, napokea kwako, napokea kwako Baba, napokea kwako, napokea kwako Baba, napokea kwako, napokea kwako Yesu, napokea kwako.
napokea kwako kazi yangu oh, na watoto wangu napokea, mimi napokea, leo napokea, kwako napokea, mimi napokea, oh, napokea, oh, napokea, mimi napokea,
Oh, napokea kwako. Unajua kuna kitu inanibamba, kuna kitu we Timi, unadurimi?
Niko sawa.
Ah. Umeniwekea. Unaweza kurelease wewe uende ushoot hiyo shooting unasema, si ndio? Na usalimie Miracle. Enda kwa Miracle. Bahati. Aya. Please, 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 please.
Thank you.
Welcome.
Thank you, thank you.
Janet Kanywele.
Nakwambia.
Yeah? Unajua hakuna artist mwingine akona nywele kama hii yako.
Hii ni ya kwangu peke yangu.
Hadi nikiweka kama hiyo nitaanza kuambia wewe unaweka nywele ya Janet.
Hii hata tukiwa tuko kwa giza tu, ukiniona kwa nyuma utasema tu.
So Janet, welcome to the show.
Thank you.
This is called Artistic Thursday. Life and Style. Naona uko style up kabisa, style up kabisa.
Nakwambia asante sana, nashukuru.
Unajua kitu fani ni ati watu wa kawaida sisi sasa sisi wenye sisi wale watu wajafanya ile kitu wajavuka kule nini. Ukiambiwa unakaa poa unasemanga ah, ni Mungu. Ni Mungu. So ni kwa dhani hata utasema ni God.
Hii ni Mungu, ni Mungu, ni God, Mungu wa baraka.
Ni Mungu. Unajistyling ama kuna mtu anakujanga na kustyle?
Najistyle, najistyle mwenyewe.
No way. We mwenyewe. Mbona si utafuta mtu sasa? Jana tumekafunga uko na pesa sasa hii Range Rover yote iko hapa nje na bado si utafute kama mtu.
Na believe me ndio najua style yangu, hakuna mtu ataelewa kile nataka. So nikiona kwa macho yangu najua nataka hii, napenda hii kitu inakaa hivi na hivi, so najistyle. But nikipata mtu ambaye anaelewa zaidi kuniliko pia namkaribisha, anasaidia moja mbili, lakini mostly najistyle.
Ah, nice. And do you know you're such a blessing?
Thank you. Amen. We thank God. Glory to God.
Ngoma moja ina, amen, glory to God.
Amen.
Ngoma moja inakuanga 3.5 minutes, yeah? Do you know within 3.5 minutes how many souls, how many roho ngapi wanga umeguza?
Sijawahi kujua kabisa. Tunafanyia tu.
Hata yangu na venye yangu ni ngumu.
Hakuna binadamu ambaye ako na roho ngumu.
Ah, Janet.
Hakuna roho ngumu, yani ni vile tu ni uamuzi, ni kujikausha ume.
Ni kujikausha. Yangu ni kama KDF. Usicheze nayo.
Kama DKDF watu wanaikula, wakiwa wanaweza kuina nini wakula, then yako si ngumu.
Janet, unajua tukikuangalia hivi tukiona kwa TV, yani wewe unakanga mtu alizaliwa kama ameokoka pap. Unajua kuna wale watu wanakanga huyu maybe aliokoka akiwa 20 years. Wewe unakanga ni kama uliozaliwa kama umeokoka. When did you get saved?
Niliokoka nikiwa high school. Yeah.
Ulikuwa unasoma wapi by the way?
Shule za nyumbani, Ahero Girls. Umewahi kusikia Ahero Girls?
Wacha nikuulize, ilikuwa inatumika kama polling station? Inatumika kama polling station?
I don't know. Like that time sikuwahi kuona watu wakivote. So I think I don't know what was happening. Lakini sijaiona ikifanyika kama polling station.
Yeah.
I've seen them around here lakini kule sikuona wakifanya. At the polling station huko ndio umefika.
Sasa kama shuleni kunatumika kama polling station, hata ukafail in life you are allowed.
Yuko allowed kufail because wale hamkusoma hiyo siku ama
Yeah, juu so shuleni nitakuwaje, principal, a principal has to choose a struggle for a school. Unajua shule leo polling station, watu wa chama ya mama ikitaka kufanyika inafanyika classroom moja.
Chanjo.
Anyway, what made you get saved?
Getting saved, hiyo ndio njia peke yake ya kufika kwa Mungu, na it's a personal decision ambayo mtu waga anaweka, anafanya na Mungu. Binadamu tumeumbwa na Mungu na Mungu anapaswa kupewa heshima zake. Mungu anapaswa tunatakana tufuate maagizo zake. Moja kati ya maagizo za Mungu ni ya kwamba kila mmoja apate kuokoka na wamjue Mungu. Kwa hivyo unapoenda kanisani, unahubiriwa, unasikiliza injili inaingia, unapata maagizo ya kwamba inatakana kila mmoja awe na that encounter na Mungu, of which sikuwa nayo. So it's a personal decision yenye nilimake na nikaamua ninaokoka, nifuate Mungu.
Because na imagine ukiwa high school you were so young.
Yeah.
Maybe uko unajua kuokoka what, yani what it entails. What Kisumu it entails.
Ah, nakwambia umeiweza.
So ni venye cause na kuna watu wanasemanga mimi na mabesti wangu wanaokoka ama mimi niko napitia vitu mob sana kwa maisha yangu, niko na acha tu niokoke nipatie maisha yangu kwa God. Wewe ulikaa tu hivi uka feel I need salvation in my life hivyo tu.
Unajua Biblia inasema train a child kwa njia ya Mungu na the word haita depart from him or her.
Amen.
Na mimi nimezaliwa kwa family ya Kikristo, wazazi wangu wanamjua Mungu, nimeenda kanisani.
Kama mimi.
So wakati unanipeleka kanisani kama mzazi, kuna zile mahubiri, kuna zile neno zenye zinapandwa ndani yangu pole pole. As I grow, napata kujua ya kwamba it gets to a point or a time where somebody has to get to have that personal relationship na Mungu, sio ile ya mzazi. So ile kitu wazazi walikuwa wanapanda ndani yangu kupitia kwa njia ya kanisa, naweza sema ilimea kitu ndani yangu kwa kunisogeza zaidi kwa kumjua Mungu.
Nice. So sasa tuingie kwa your musical career. For how long have you done music now?
I've been singing since nikiwa msichana mdogo. And I even sang in a choir for quite some time, for a lot of years actually. But then coming to sing as a solo artist, I started in like 4 or 5 years ago, 4.5 years, 4, 5, 5 years ago.
And look what you have achieved right now.
Amen. Glory to God.
Oh, hallelujah.
Amen.
You can say that again.
Amen. Amen.
So, what inspired, nini wanga ina kudrive kutoa ngoma zako?
Amen.
Like for instance, wakati wa kubarikiwa, hii tumetoka kusikiza, Napokea Kwako.
Napokea kwako.
Nini ilikufanya, like what was the idea behind it?
Napokea Kwako ukisikiliza ni nyimbo ambayo inaongelea maisha ambayo watu wanapitia kwa kawaida kila siku. Ni vitu tunaona, unaviona kwa majirani, unaviona kwa kwenu nyumbani, unaviona kila mahali.
Kwa sababu ngoma ukasikiza ukiwa na shida. Unajua hata unazalia.
Unasikia tu inakuinua, inakufikisha mahali.
Pokea kwako.
So ni kitu ambayo binadamu wanapitia, binadamu wa kawaida kila mmoja amepitia kwa mambo moja au nyingine, utakuwa umepitia kitu fulani. Tulifikiria wakati tulikuwa tunaandika hii wimbo ya kwamba unaona tunasema kumbe baraka ni haki ya kila mmoja. Na kuna part tunasema ya kwamba binadamu wana nini, msaada wa binadamu ni wa muda mfupi sana. Ilikuwa ni jinsi ya kupeana message kwa watu pale ya kwamba mtu ambaye hachoki na mtu binadamu utaenda kwake leo, kesho, kesho kutwa, alafu itafika mahali anakuchoka. Like ukienda mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, rudi ya nne uone, ah, ni fulani, mwambieni hata siko. Lakini Mungu hachoki, unaweza enda kwake kila siku, kila siku na problem tofauti tofauti.
Hachoki.
So ni njia moja ya mahubiri kuonyesha watu ya kwamba there's this person, there's this man that you go to him every day, every minute, every hour, lakini hajawahi kuchoka na wewe. So pale ndio mahali halisi pa kwenda, na hata kuambia, hata ambia watu nimechoka na huyo. Kwenda pale kwa sababu una haki mbele za Mungu. Wewe kama binadamu, Mungu amekuumba, unachotakana kujua ni kutengeneza relationship yako na Mungu.
Amen. Na Mungu.
Kwa sababu ni baba yako. Ukitengeneza relationship, baba yako ni baba yako, unamuitisha chochote kile unataka na unaenda na haki zote ukijua huyo ni baba yangu. Ukimwambia baba nataka ABCD, auendangi kubembeleza, unamwambia nataka, unaona? So once you make that relationship yako na Mungu ikae kitu mzuri, then you'll have the confidence of going to him and telling him what you want. So tengeneza tu uhusiano na Mungu, go to him, baraka ni ya kila mmoja. Amen.
Unajua ukiongea hivyo nasikia nini, the international one imetoka, nasikia nataka, nataka.
But do we say?
So I want to hear more from you, eh? But right now umetoa ngoma mpya inaitwa Asante.
Ndio.
Asante, asante, asante. Before we talk about that, unaweza ni perform yake.
Asante. Yes.
Utuperform tusikie vizuri, kamood karudi tena.
Ndio.
Please.
Naweza.
Okay.
All right.
Still alive. Madhaifu yangu, mapungufu yangu, kiburi changu, umenipendea nini Baba? Ubaya wangu, shida zangu, umasikini wangu, umenipendea nini Baba? Sina cha kujivunia, sifai mbele zako, umeamua kunipenda, niseme nini Baba yangu? Asante, asante Baba, asante kwa kunipenda bure. Asante, asante Baba, asante kwa kunipenda bure. Msalabani, msalabani, ulibeba yote, ulibeba yote. Damu ya Yesu imeniosha mimi Baba. Sasa mimi ni mwana wako, ni murithi wa ufalme wako Baba. Sina cha kujivunia, sifai mbele zako, umeamua kunipenda, niseme nini Baba yangu? Asante, asante Baba, asante kwa kunipenda bure. Asante,
Asante Baba, umenipenda bure ukanisamehe dhambi, umenifanya mrithi wa ufalme wako. Asante, asante. Asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante. Oh, kwa kunipenda, umenipenda mie, asante. Umenisamehea mie, asante Baba, oh, asante, asante, asante. Kunipenda bure. Kwa kunipenda bure.
Asante ni ngoma umetoa, it's your latest release, si ndio? Alafu kuna venye mnanibambanga na ni nyinyi wote by the way mnanibambanga, especially gospel artist. Pale mwisho ukiimba tuseme kama unasema pokea kwako. Hebu imba pokea kwako. Hebu imba tu like
Napokea kwako, napokea kwako, napokea kwako.
napokea. Ndio huyo mimi. Nilipokea. Mbona mnapenda kuongea hapa mwisho? Ama ni kuweka kale ka mf?
Ni kakuleta, unajua unapotaka kuleta uwepo wa Mungu, kuna hii kitu inaitwa kuleta uwepo wa Mungu, unaivuta polepole.
Uwepo.
Ukitaka kila kitu, kitu kizuri ukitaka unaibembeleza. So hata sisi tunaletaga uwepo wa Mungu taratibu, tubembeleze, ingie kwa wimbo itengeneze kitu mzuri. Ndio hiyo.
Nice. So asante, why asante? What was the, ulikuwa ni nitangwaje? Ni upako ama ni dream ama ni kitu ilikuwa happenianga ama ni kitu uli experience? Mbona ukaandika asante?
Asante nimeandika ni wimbo ambayo inaongelea just giving thanks to God, sababu sisi kama binadamu tunaishi duniani, tunakutana na mambo mengi sana. Wakati mwingine you feel like una feel kama hauko at your best na Mungu, na bado licha ya hayo hizo mambo zote zile, unakuta tu Mungu bado anakupenda sana, bado ana mercies zake ni zile zile, blessings zake ni zile zile, favor zake ni zile zile, hajawahi kutuacha. And again, even in my life there are things yenye Mungu amenifanyia mingi sana that siwezi kumention.
Umekula shida Janet, ile shida shida.
The reason why I'm saying this, there's this time that I wasn't well at all, sikukuwa na afya yangu haikukuwa mzuri. That time I realized that okay, kumbe Mungu anashughulikia watu kwa njia tofauti tofauti, like anakutoa kwa kitu ambayo unajua hapa singetoka virahisi. Again, unakuta kuna vitu vingi sana that as human beings unataka tu kuambia Mungu asante.
Asante.
Na unakuta sisi mara nyingi we don't hatuambiagi Mungu asante. Tunaona kama waking up in the morning, going to do your
Unakumbukanga wakati uko kwa shida.
Wakati sasa shida imekuja, sema, "Oh Mungu nisaidie."
Oi.
But you know these are the days tunaamkaga tu vizuri, wewe unaona life yako inaenda kama kawaida, we don't tell God asante. And I'm thanking him even for the 4 years that I'm in the ministry and in this industry. Ametembea na mimi in such a way, it's a short time but favor yake ime walk na mimi kabisa. I did not deserve it at all, but ameamua tu kunionyesha favor yake without nothing.
Kabisa.
Unaona, hakuna kitu kizuri sana nimempatia, hakuna kitu special nimempatia that other person, other people wajampea. So I'm just thankful to him, and again I feel I'm so much drawn to him, a lot, a lot, not I'm drawn to him, and I feel there's this another step that I'm going with him, and all these things I'm just telling him, thank you Lord.
Hata unakaanga we.
That is all about Asante.
Kuna hii issue imekuwa ikinisumbua sana about content, okay? And hata imekuwa ikiongelewa on social media everywhere. Kenya kuna gospel A, gospel B. Unaona? Like the kind of gospel you are singing is a gospel I can sit with my mom na asikie na elewe nini the message that is being passed. Kuna zingine mamako hata atakwambia kwani ulianguka ukisikiza, unajua unaenda umekaa kwa nyumba unasikia ching ching chang, sijui na ile hiyo ingine ya dum dum, unaona eh? Na zigi zigi zaga zaga. So my question is, what's your take? Do you think they are gospel? Do you think there's gospel A and gospel B?
Hakuna gospel A na hakuna gospel B. Gospel has to be gospel. Na gospel lazima iheshimiwe. When you call yourself a gospel artist, mimi naiangalia hivi.
You call yourself a gospel artist na uliitwa, si ndio? Not unless ulijikuta, ulijipata. Unajua? Kuna ile yenye mtu umejipata na kuna ile ambayo umeitwa kufanya. So not unless ulijipata, you will go out of the content. Na kama Mungu alikuita kabisa kweli ufanye ministry, you should be within the content. Now I'm going to talk about it's a problem. It's something that people have been talking about so much. I'm not going to condemn, or I'm not going to judge, or I'm not going to speak bad about any gospel singer, artist. But the truth is, people has talked up a lot about gospel, and this is what I think is happening, because it happens with the young
The young generation.
generation. Times they feel like times have may change, and there's this type of music that the young boys out there, the young girls out there can relate with. That is how they're looking at it. And music is an art. You can still do those ones, the ones that we are talking about, but the content still remains. You don't have to go out of the content for you to bring out that oomph, something. So that is where everybody goes wrong. They can still do the music that has that, the club banger type of music, but still you remain in the content, which is not there. And it's very sad because we call ourselves gospel artists, and we must do what we are supposed to do.
Because let me tell you something, Janet, eh? Na ni kitu mimi inaniumanga sana. Okay? I'm not a gospel artist, but inaniuma sana. Unaweza kuta mtu anaimba, gospel art, very good gospel song. Lakini juu hana followers wengi Instagram, hana ile hype, unakuta a very big corporate company iko na very big event, lakini yeye ndo ataitwa juu yuko na followers. So imekuwa it's about fame.
And that's where everything goes wrong, because people feel ya kwamba if I do this type of music, I'm going to create the hype and I'm going to get a lot of followers, and the corporates will come and they'll run with it.
Yes.
And kwa njia moja au nyingine inapoteza the industry, inapoteza the ministry completely, because everybody want to go those side, that direction, because they feel I'm doing it because I'll get something this side, you see.
That direction.
But we are killing the ministry, we are killing the industry, and it's not a good thing. I'll just urge everybody, you know why you're here, you know why you are here, you know why you call yourself gospel, you know that thing.
Okay. Yes.
When you started singing, what was it? Was it a calling? Was it something that I'm just going to do it because every other person is doing it, anybody else is doing it? No. I believe you are called to do it. It is a ministry that is in you. If you are a gospel artist, go sing the news, gospel.
Yeah. Because I feel, personally what I feel, these people deep, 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 deep inside their hearts, they know this is wrong.
Yes.
Ati tutaflash shetani kama pupu.
Oh,
Sasa, how? Anyway,
but again, what I'm going to say, what I'll say is they are still young. They are very young boys and girls out there in the gospel industry and the ministry that still need a bit of, they need like a mentorship, you see? And I believe with a good mentorship and talking to them, they can go the right way. They're still young. Some of them wamejikuta in this showbiz thing, wamejikuta kama the name imegrow or something and kind of imewafunika. But I believe because of their age, they are still young. Wakipata that mentorship vizuri, apate somebody whom you can listen to, akikwambia kitu usikie the direction, then it will go well.
Yes. Nawajua kadhaa ni mabeste wangu, so nitakuletea wao wote.
Oh, bring them. Lete tuongee.
Nitawakombolea basi City Hopper kutoka town, niwafunganishe kwa viti, niwalete hapa.
Wakuje. Then we can talk.
Yes.
Yeah. They're trying to be artistic.
Wakalishe chini.
Wanajaribu kufanya gospel, to bring out the art, but now the content is what we are talking about.
That's where we have the problem.
Yes.
So you, before we finish the show, lazima tuambie where can we get you on social media, Facebook, YouTube, na ngoma yako mpya umepata Skiza Tune.
Nimepata Skiza Tune.
Utuambie ni wapi tutakuja kuichukua.
Sawa, sawa.
Yes. You can look at this camera.
So, I'm on Facebook as at Janet Otieno, on Facebook, Janet Otieno, on Instagram at Janet Otieno KE, and on Twitter, I'm at Janet Otieno KE. I have a website www.janetotieno.co.ke. Look for me there, text me, let's interact, follow me, alafu tupate kuongea. Najua labda mnanitafuta, then there's no phone number or something, but ukija pale just DM me, inbox me, we will get to talk more.
A word of encouragement na maybe a Bible verse tukimalizia.
There's a song yenye nimefanya inaitwa Bisha Mlango Itafungulia. Go to God, knock that door. The door will be open to you. Tell him everything that you feel is really inakufinya kwa moyo. Na nakwambia he is your father, he is your God. He's going to listen to you. He's going to do it right for you. And maybe you're out there, you just want to sing, like unaona, you want to do something like Shaniqwa anaifanya, and you think ya kwamba there are people who God have wale ambaye Mungu amefavor kabisa that they are doing vizuri, and you belittle yourself so much and you feel siwezi kufanya hii. I want to tell you something. Everybody mwenye amezaliwa has something beautiful inside of them. There's this gift that is wrapped inside you, that when you just bring it out, you unwrap it, there's something so beautiful in it. So it's upon you to go deep inside you, bring out that gift that is wrapped, unwrap it and make it to use. And I tell you, it is going to be beautiful. Usijidharau, hakuna hustlers, hakuna cha nini. Just go out of your comfort zone and do it in Jesus' name.
So guys, this was Artistic Thursday, all right? And please keep talking to us. Our hashtag is hashtag KTN Life and Style, hashtag Artistic Thursday. Na hata mimi niongee kama Janet. Na kuna kitu ya maana sana pia mimi ningetaka kuambia, go take your Bible, Philippians 4:4. Philippians 4:4. Kaeni mmefurahi na tena nasema mkae mmefurahi. Karai mkenete. Mkenete. Anyway, that was it. We love you till next time.